Ladies and gentlemen, this is the Convo. What's up, Tanzania? Welcome again. I'm glad I'm good kwa sababu nyie jamaa mnafanya poa sana kule kwenye mitandao, social media, Instagram, YouTube, you know what I'm saying? Latino, mimi niko hapa bana, I got my guest around. Na leo bana niko na mamis kibao hapa. We got something to talk, we got something to speak today. So mimi I'm too glad for you. Hapa bana tuko na dada yetu. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mimi niko poa. Karibu sana kwenye The Convo, by the way.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Neema Andrea.
Unaitwa?
Neema Andrea.
Neema Andrea. Jina ambalo unalitumia kwenye Miss bana ni jina gani?
Natumia Neema Kalebu.
Neema Kalemi.
Kalebu.
Caleb.
Yeah.
Nice name. We need to know Neema Caleb. Who is Neema Caleb?
Mimi niko hapa kama modo, lakini pia ni Mrs. B mwaka 2021 2022, lakini pia ni mjasiriamali.
Oh, nice.
Yeah.
Okay, good. Mambo vipi?
Poa.
Are you good? Welcome.
Niko sawa.
Karibu kwenye Convo.
Asante, nimeshakaribia.
Nani?
Kwa majina naitwa Asha Abdalla. Ni mwanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE tawi la Dodoma. Ni modo under Dodoma Catwalk. Ni misi mjasiriamali. Nani natumia VOCCOGIRL.
Social media name ni gani? VOCCOGIRL. Kwa sababu social media watu wakufuata nalo jina ambalo hayako. VOCCOGIRL. Who is VOCCOGIRL?
Yeah, ila VOCCOGIRL ni modo, ni misi, ni msichana mpambanaji, nafanya brand ambassador, kazi za hivyo za kijamii. Pia ni msichana tu nayetamani kufika mbali.
Okay.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa, za kwako?
Karibu bwana kwenye Convo.
Asante, nice to meet you.
What's your name?
Naitwa Valerie Adam, ni Miss Dodoma mwaka 2024. Pia mimi ni mwanafunzi ninayesoma uandishi wa habari na utangazaji. Mimi ni model, pia ni mfanyabiashara.
Modo mfanyabiashara.
Yeah.
Nice. Bana, taarifa yangu ya kwanza ni waraka ulioandikwa na Miss Tanzania 2023 2020 2022 2023, right? Si ndio? I think 2024 haijafanyika.
Three. Yeah.
Yeah.
Yes, aliandika ukurasa mrefu kwamba hawezi kushiriki Miss World kutokana na afya ya akili. Tukasikia kwenye upande wa pili ambao wanahusika, kwa maana Tanzania ambao wanahusika na masuala hayo, wakazungumza kwamba walizungumza naye miezi kadhaa nyuma, lakini alikuwa kama hayuko sawa akili. So mi nikawa na question, nikasema nikikutana na nyinyi nitauliza hili swali. Unahisi tatizo ni nini hasa? Yani mnahisi tatizo ni nini? Tuanze nayo, unahisi tatizo ni nini?
Kwa upande wangu naweza nikasema yeye na management yake wote wana matatizo. Kwa sababu gani nasema yeye na management yake wana tatizo? Huenda hawakaagi wakaongea wakazungumza. Kuanzia ule muda 2023 hadi sasa hivi mashindano hayajawahi ya Miss Tanzania, yani kama vile yalikuwa ni yamefifia. Walikuwa na muda mwingi sana wa kujiandaa kuanzia hicho kipindi.
Unahisi kwa nini amefifia? Yaani unahisi guys kwa nini amefifia?
Kwa sababu gani naweza kusema yeye amefifia? Yaani Tracy kuanzia shiriki umisi ameshinda, yaani ni sijui ni, au ni kwa sababu labda sisi tumezoea yani kuona mtu akishakuwa na title fulani ana matashtiti kagusa hapa kaenda huku, yani yeye ni amepooza.
Makashikashi.
Hajatendea haki.
Lakini ngoja nikujibu swali lako.
Yeah.
Mimi kwa maoni yangu hapo kuhusu kwa nini mashindano yamefifia, nafikiri pia ni management yenyewe. Kwa sababu kuna kipindi unaweza ukute account ya Instagram ya Miss Tanzania Organization mara haipo, mara haina chochote, mara hawajapost chochote. Kwa mfano kipindi ambacho Miss Tanzania ilipofanyika, mshindi amepata taji, lakini tumekaa muda mrefu mpaka mshindi anakuja kupostiwa kwamba huyu ndio mshindi, imechukua muda mrefu.
Yes.
Ile kitu inafanya hata sisi ambao tunafuatilia, yani unakuwa hauweki action kwenye account yao. Kwa hiyo nafikiri pia management yenyewe haiko active sana. Kitu kama hicho.
Yes.
Unahisi tatizo ni nini?
Yeah, management pia ina tatizo hiyo management yake. Na kama management iliyopo, yes.
Lakini Tracy, kwa mujibu wa unapotaka kuiwakilisha Tanzania, Si Tanzania kwa maana ya cabinet ambayo inasimamia mamisi Tanzania ndio inabidi isimamie.
Ndio.
Inasimamia ndio, lakini na utayari wa yule anayeenda kuiwakilisha Tanzania pia.
Na yeye pia hana matashtiti.
Lakini kwa mujibu wake mimi ninavyofahamu inasemekana aliwahi kuomba mara zaidi ya moja.
Yaani kama
Nadhani ilikuwa mwanzoni mwa
Aliomba kitu gani?
kushiriki, lakini akaambiwaje? Aliambiwa sijui, yani kulitokea matatizo mengi sana, akaamua ku step down.
Yaani kwamba alitaka
Unaelewa?
Lakini hizo ni tetesi tu, sio kwamba kitu ambacho kishakuwa ni confirmed.
kushiriki ni
Ni tetesi. Yaani kama ulivyosema mara ya kwanza, Tracy mwenyewe alisema kwamba amekosa support ya
Alikosa support kwa sababu mwenyewe anasema mimi niliwahi. Yaani niliwahi kuomba nipewe hiyo support.
support. Lakini management ikae kama imempuuzia. Tukija upande wa pili, management inasema kwamba Tracy alikuwa ni anaumwa, yani kwamba hata Miss World hawezi kumkubali mtu ambaye ana mental illness. Kwa hiyo ilibidi kwanza akae chini, yani mpaka apate matibabu vizuri ndio aende kushiriki. Sasa hapo bado kuna vitu bado havijakaa sawa.
Unahisi ni kweli alikuwa anaumwa au ni?
Siwezi kusema hivyo.
Sasa hapo ni mpaka yeye mwenyewe atangaze, kwa sababu waliosema hilo swala ni Miss Tanzania Organization, sio
Oh.
Organization ya so yeye.
yeye mwenyewe.
yaani hapo inabidi ajitokeze.
Alichokisema Instagram ni kwamba yeye hatashiriki kwa sababu ya lack of support. Hilo shida la kichwani, sijui akili, sijui nini, ni wamesema wao. So uwezo ukasimama upande wowote.
Yaani hapa kinachotakiwa ndio hivyo, watu ndio maana wanakuwa wanamshutumu kwamba labda ni jeuri, anaringa, kwa sababu kwanzia hiyo management yake iseme yeye amekaa kimya tu, hajajitokeza kusema ni nini. Watu wanamdefine vipi? Unaweza ukadefine kwamba ni jeuri, ingawa watu wanasemaga kukaa kimya ni jambo sahihi, lakini kwenye jambo la nchi kama hivi, mimi sidhani kama ukimya wake unasaidia kitu, unazidi kumkandamiza yeye.
Yeah. Lakini alisema
Alisema kwamba
akatoa ile nini ule ukurasa, naweza nikasema kwamba hataenda kushiriki Miss World kwa sababu ya lack of support.
alisema management yake alivyosema yeye, kati ya management na yeye kipi kilianza kutoa taarifa?
Ilianza management.
Management. Yeye ndo akaja akasema.
Baada ya kufanya interview ile ndo akaja naye akatoa ule ukurasa wake.
Mimi nilikuwa naona yani angejitokeza aseme yeye kama yeye, tofauti na kuandika. Ndio unakuwa yani ndo ujeuri.
Na baada ya kusema akafunga section ya comment.
Unaona? We ni misi.
Alifunga section ya comment?
Yeah, we ni misi. Tunakuchukulia kama public figure. Mtu anaweza kuongea chochote kwenye peji yako anachojisikia, ila wewe ndo unachagua ujibu au usijibu.
Au mnamwattack sana jamani?
Hapana, sio kwamba tunamwataki. Tunaongelea uhalisia uliopo.
Hatumwataki, ha?
Kama atachukulia ni kuatakiwa lazima,
Instagram iko open kwa kila mtu na kila mtu anaona kinachoendelea, na ndio ambacho tunakiongea hapo.
yeah. Ila yeye ni kioo cha jamii, hata kama tukimwataki. Kama sisi tu huku mkoani labda hivyo chuoni labda sijui umisi wa chuo tu, kuna skendo lazima unakutana nazo, si ndio?
Ndio.
Inataka ujue kujidefend, sio tu unakaa kimya eti kwamba mimi siongeagi au huyu ni mpole haongeagi.
Hivi ni
Huongei, wewe ni kioo cha jamii. Hadi umeenda kushiriki kwenye lile tukio means unataka kufika sehemu fulani, yani ushakuwa kioo cha jamii, unatakiwa uyapokee yoyote yanayokuja kutoka kwenye jamii yako.
Kila mtu anakuona.
Kila mtu ataongea cha kwake, kwa hiyo inabidi ukipokee.
Yaani mimi niseme tu ule ukweli, yaani nilivyosoma ule ukurasa wa Tracy alivyoposti pale kwenye Insta story yake na kwenye page yake pia kwamba hataenda kushiriki Miss World, niliumia sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimeshamwekea asilimia nyingi sana kwamba atafika mbali. Yaani ukiangalia kwamba yani anavyoongea, jinsi alivyo, yani alivyojiweka ile hata appearance yake ni kwamba akienda Miss World lazima ataenda kuwakimbiza. Lakini nashangaa tunakuja kusema nini management yake ni haijafanya vizuri. Kwa ni kitu ambacho kimenivunja moyo kwa kweli, kwa sababu haya mashindano nimefuatilia muda mrefu.
Lakini pia nao wenyewe wali cancel kwa sababu taarifa ilikuja kuchelewa.
Yeah. Wametoa mwezi wa pili kama sio wa kwanza.
Kwa hiyo
Kwamba Miss World itafanyika mwezi wa 5.
ukipata nafasi ya kumzungumzia unasimama upande gani?
Kumzungumzia nani? Tracy?
Tracy.
Kati ya unahisi nyie na hizo organization, unahisi wapi kuna tatizo? Pata nafasi ya kuzungumza, nini ambacho unaweza ukatoa, yani dukuduku lako unahisi liko sehemu gani? Kwa sababu kesho na kesho kutwa inawezekana ikawa wewe, tutakuattack wewe.
Yani kwa kinachoendelea sasa hivi siwezi kuwa side yoyote.
Siwezi kuwa side ya management wala siwezi kuwa side ya Miss Tanzania Trace.
Naogopa.
Ah no, sio kwamba naogopa kwa sababu huwezi kujua yeye kama yeye labda alikuwa na utayari ila support kutoka kwa management ikawa ni ndogo. Kama hivyo ulivyosema kwamba aliomba aliomba, lakini mwisho wa siku ikaja ikatokea hivyo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ya management iko vizuri au iko vibaya. Then ukija kwa Trace mwenyewe, huenda pia alikata tamaa baada ya kuona sina support, sina nini, basi na mimi siko tayari kwenda kwa sasa hivi. Kwa hiyo pia huwezi kumlaumu, yaani huwezi kumlaumu Trace wala huwezi kulaumu management.
Yeah.
Labda waje wakae pamoja sasa waset kwamba bwana, sisi tuko hivi na hivi na hivi na hivi, tumekubaliana hivi na hivi na hivi, yaani waeke wazi. Lakini tofauti na hapo huwezi kuzungumzia chochote.
Hivyo kwa kufikiria tu, yani unahisi wanaweza wakajitokeza wakaongea hivyo, yani kwamba ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Huenda wanaweza maana hilo ni swala la kitaifa, sio swala la management kama management wala ni Miss Tanzania inawakilisha Tanzania.
Inawezekana, yani kwa taharuki ambayo iko sasa hivi.
Kwa hilo sio swala dogo.
Lakini hebu sorry, hapo hapo kwamba hakunaga chance yani Miss Tanzania kagoma kwenda, labda first runner wake aende kuwakilisha.
Miss World. It's not a Miss Tanzania, it's Miss World.
Ingekuwa hivyo huenda wangemchagua kaenda.
Sasa tatizo ni kwamba 2023 2024 hakukuwa na wa kusimama. Aliyekuwa on top pale anamtazama ni yeye. Umeona? Haya, pengine nyie kama organization ya Tanzania mmezingua, mmekuja kuleta taarifa, hata ingekuwa mimi nakataa bana, haiwezekani.
Kwa nini unakataa?
What if kama ngoja, kama kwa mfano angekuja kwamba sisi tumekuandalia fungu fulani, ili fungu litakusaidia kufanya kila kitu kila kitu kila kitu.
Unadhani asingeenda?
Si ndo hapo paka hilo fungu lije?
Basi na management pia ina tatizo.
Licha ya fungu tu sio kuja, maandalizi ya mtu mwenyewe pia ni muhimu.
Sasa nyie ndo mko kwenye hiyo management.
Uwezo
Sasa wewe ukiniuliza, wenyewe ndo mko kwenye management, si ndio? Leo na kesho kutwa utakuja kwa Miss Tanzania ujue. So you have to know these things, guys. Kwa sababu mimi kama mi wa nje ninaona kuna problem. Mimi naona. Au hamtaki?
Yaani kila sehemu, kila ngazi ambapo kunakuwa na hizi industries sijui za umisi, umodo, kuna challenge zake na matatizo yake. Kati ya mhusika labda sisi mamisi au management.
Sana, yeah.
Ni kweli nyie ni wajeuri.
Hapana.
Sisi sio wajeuri.
Tena hapana ile kubwa.
Pia nako inategemea na mtu mwenyewe.
Kwa sababu kuna organization ilizungumza kwamba nyie bana ni watu fulani wajeuri hivi.
Hivi unahisi yani mimi tu naweza nikaamua kuwa mjeuri from nowhere bila wao labda kuniataki au kunifanyia kitu?
Bila chanzo. Hapana.
Yani kuna vitu vinakuwa vinatokea hadi vinapelekea mtu aonekane mjeuri.
Pia
Na sio kama tu
Kama hivyo haya.
inategemea na mipaka ya mtu aliyojiwekea.
Yeah.
kabisa.
Kama hivyo unaona tumeshazoea kusema Miss Tanzania labda anakuwa amechangamka kama kipindi cha kina Wema, kaenda nchi hii, kafanya hiki, kaenda wapi, kafanya hiki, lakini kwake ilikuwa ni amepooza. Basi huenda management yake ilisababisha pia, ilichangia.
Ni kitu gani ambacho kilileta tatizo la tuzo nyingi Dodoma za umisi zikaanza kuzinguana?
Neema ashawahi kushiriki mashindano. Neema ashawahi kushiriki Miss Central.
What happened?
Really right. Yeah, alishiriki Miss Central. Na mimi Miss Dodoma sijawahi kushiriki, ila nishawahi kwenda kwenye final ya Miss Dodoma Hombolo Vibe State. Labda yeye huyu ameshiriki Miss Dodoma na huyu hapa. Nahisi ni Miss Dodoma au Central, kitu kama hicho.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya mambo yanatokea?
Management.
Rudia tena.
Ni management, yani usimamizi wa Miss Dodoma, yani kwa mimi nilivyoshiriki mwaka jana ulikuwa uko chini sana. Yani ulikuwa uko chini sana mpaka kuna stage unafika unatamani uache, lakini unasema tu kwa kweli kitu ninachokitaka na kipambania, unaenda hivyo kichwa kichwa, yani una nginja nginja. Unapambana. Kwa tu ni management, yani ilikuwa yani haikuwa vizuri kwa mwaka jana. Sijui kwa miaka iliyopita.
Poor support.
Poor support.
Yeah.
Wewe uliona kwenye experience yako hiyo poor support.
Huko huko tu kwenye Miss Dodoma.
Wapi?
Yeah,
Ilikuwa nini?
yani unakuwa mtu unatumia muda mwingi, unatumia pesa, unatumia yani sometimes unakuta uko chuo bado, unaacha masomo, unaacha nini, unaenda kufanya kama ni mazoezi, mnakaa kambi.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku umefanya efforts nyingi, lakini management haioni kile Wanachokifanya.
Sure.
Yaani kunakuwa na usimamizi mbovu kwenye shindano, unakuta yule ambaye wewe unaona kabisa huyu nimemzidi, huyu hawezi kunipita kwa namna yoyote, yani ana catwalk mbaya, ana confidence, ana nini, lakini ndo unakuta ndo amestand pale top.
Unahisi kuna madudu ambayo yanaendelea, watu wanaweka watu wao?
Yapo.
Sema yapo yanafanyika.
Yapo na yanafanyika. Yapo.
Of course wewe umekutana nayo, si ndio?
Hivi
Ndio nimewahi kukutana nayo.
Ilikuwa ni mashindano gani, mashindano gani?
Mimi nimeshiriki Miss Dodoma na Miss Central Zone. Kote naona kuna shida hiyo. Yeah.
So nini cha kuwashauri kwa wewe hapo? Nini ambacho unahisi wakienda sawa itakuwa smart?
Hebu kabla
Yaani twende na usawa. Yaani unaweza ukakuta kuna mtu ametumia gharama nyingi, muda mwingi, amefanya kila kitu ambacho kweli unaona hii she deserve everything. Lakini mwisho wa siku unakuta tayari watu walikuwa na watu wao. Umeshaelewa? Kwa hiyo unajikuta wewe effort zako zote ulizofanya ni empty, zero.
hapo kwenye watu wana watu wao, ndio lile shindano mlishiriki nyie hapo, nikaona kuna kiclip kilikuwa kinasambaa kipindi kile mtandaoni, yaani
Hazionekani.
Kile cha majaji wamepigana, ndio issue kama hizo ya kila mtu anamtaka wa kwake.
kwamba majaji wamechagua mshiriki wake, na alafu mtu mwingine anatoka backstage na yeye analeta kipeperushi,
Mimi namtaka huyu na mimi namtaka huyu. Huyu asimame namba 3 na mimi namtaka huyu. Unategemea nini kitatokea hapo?
Inatengeneza picha mbaya kwanza kwenye industry.
Hivi hakuna masuala ya kuhongwa kwenye masuala kama ya umisi, kwa maana ya kuna mtu ambaye ni ana hela anakuhitaji uwe mpenzi wako, awe mpenzi wako ili uweze
yaani kuhongwa au labda kutumika kingono ili ushinde mashindano.
kutumika ngono labda.
Kwa upande wangu mimi sijawahi kukutana nayo, lakini huwa nasikia yapo. Kwa baadhi ya watu wanakuwa wanasema kuna hicho kitu, lakini sijawahi kukutana nacho yani kabisa ni hivi nikakiface kwamba mtu anataka kitu fulani kutoka kwangu ili nishinde. Bado sija experience.
Mimi nasikiaga kwa watu
Kwa nini mnasikia?
kwa sababu hakijawahi kunipata mimi, ila yeah.
Pia inategemea umejiwekaje.
Yeah.
Yaani unajua ndio hivyo sasa tunarudi kwamba kuonekana huyu mshiriki ni jeuri, huyu mshiriki ana kiburi kwa sababu ameenda against wanavyotaka wao.
Sasa si unataka kushinda. Kwa hiyo hapo.
Yeah.
Yeah. Yaani mtu anaweza kukuona wewe ni jeuri kwa sababu umeenda kinyume na matakwa yake. Huko huko kwenye hizo management unaweza kukuta mtu,
Lakini pia inategemea sometime wewe umejiwekaje. Unajua kuna namna ukijiweka mtu anajua huyu nikimletea mtu fulani au huyu nimemkubali.
Na sasa kwa mfano mtu anakuletea structure kwamba bana, mimi wewe utashinda, lakini kuna ABCDFG.
Yeah.
Sasa hapo maamuzi ni ya kwako kwa sababu hamna anayekuforce. Kwamba bwana mimi nataka kushinda ndio nitafanya kila kitu unachoniambia. It's okay. Ila sifanyi ndio ujiandae kuwa yani ndio ujiandae chochote kitakachotokea.
lakini mi sidhani kama maana yani anaweza kakupromise kwamba utashinda na usishinde, ila ukawa umeshatumika kimwili.
Kuna ile meza kugeuka.
Unaona, rushwa ya ngono inakuwa ishatumika. Umetumika, haujashinda shindano.
Kwa hiyo Dodoma sasa hivi kuna mashindano mangapi? Kuna Dodoma
Miss Dodoma, Miss Central na hivyo mamisi wanaoanza huko kwenye vyuo vyuo.
Vioni.
Ila niliona na nyingine sijui ni Miss Dodoma University.
Vyuoni.
Miss Dodoma University.
Universities.
Yeah, niliona.
na hii ambayo inafanyika sasa hivi inaitwaje?
Hizo ni awards.
Ni awards ambazo hazihusiani na
Yeah. Yani yes, ila pia kuna mamisi kule.
Hazihusiani.
inaitwaje?
Tulka Awards. Kuna mamisi University pia ambao pia wengi nimemwona kama Face ni yupo UDOM. Lakini ashawahi kwenda Miss Higher Learning, Miss CBE wa sasa hivi nimemwona na mwenyewe anashiriki, na kuna mdada anaitwa sijui Anna, sijui Eliza, sijui nani, mlishiriki naye kwenye mashindano ya Miss Dodoma. Na Miss Dodoma
Hizo.
Sijampata.
mwenyewe yupo kwenye zile tuzo. Yaani Miss Dodoma. Hivi yani naomba niulize kwanza kama naruhusiwa katikati hapo. Yaani mtu unaweza ukawa umebeba title ya Miss Dodoma. Yaani ifikirie Miss Dodoma kwa ukubwa. Alafu ukaja kushiriki yani vituzo vidogo. Yaani unatoka kwenye Miss Dodoma unakuja kushiriki mashindano ya mamisi wa vyuo.
Sio kwamba ni amealikwa, sio kwamba anaenda kushiriki.
No, ni mshiriki. Mimi nashiriki kwenye hizi tuzo. Nimeona kabisa ana poster yake ni anashiriki.
Kwani hizo tuzo zenyewe zina ukubwa gani? Maana unaweza ukasema labda ni tuzo ndogo ndogo, lakini pia
Sidhani kama yani kwa title yake sipo kumwataki. Sipo kumwataki. Yani sidhani kwa title yake kama yani kwa title ya kuwa na Miss Dodoma alafu kaja kushiriki hivi vituzo vya huku chini.
Dada na Miss Dodoma mna shida gani? Anashusha brandi.
Ya, unashusha brandi. Ndio hivyo hivyo tunarudi nyuma Dodoma. Kuna mtu mwingine hamjui Miss Dodoma na yupo Dodoma.
Moja kati ya vijana ambao wako kwenye issue hizi hizi ambazo tunazizungumza hapa hivi, jamaa fulani hivi ambaye yeye pia anajihusisha sana na masuala haya. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Upo?
Kupoa.
Bana, karibu sana kwenye Convo.
Asante.
Hivi wewe kama unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Irene Fabian, ni model.
Sawa.
Yes, nafanya model, nafanya branding. Yeah.
Umefanya hivyo vitu kwa muda gani?
Almost miaka 3.
Miaka 3.
Yes.
Changamka mzee, mbona kama
Yes.
So ni kitu gani haswa ambacho uwaga unakiona za tunahitaji experience ambayo inabidi ifanyike kwenye masuala, especially kwa wanaume? Unajua kwa wanaume kidogo sio sana ile.
Kwa hapa Tanzania hapa issue ya Mr. na sijaiona, labda before kwa mimi sijaingia kwenye industry ilikuwepo, but hiyo haipo mingi. Kuna Miss au ma Miss na nini, lakini Mr Tanzania labda huko nje wanatoka kwenda kuwakilisha nchi. Yeah.
Unahisi tatizo liko wapi?
Maybe organization. Unajua ya wamefocus sana upande mmoja.
Hivi unahisi kwa nini Mr. hizi hazipo?
Kwa Tanzania mimi sijawahi kuona. Kwa hiyo yani inakuwa sishangai, ila kuna muda natamani tu labda kwa nini kule kuna Mr. Nigeria huku kwetu haipo?
Kwa hiyo nyinyi waga mna deal tu kwenye issue za kufanyaje, labda
Sisi tunadili kwenye labda runway show, umeona, labda kwenye stage, kutembea kwenye video za muziki wa wasanii na nini hivyo.
kusimama tu kwenye stage pale
Na nadhani nijibu swali ambalo uliuliza kwamba kwa nini Mr Tanzania haipo. Kwa nchi yetu nadhani ni kwa sababu ya mitazamo ya watu. Yaani mtu akisema ni naenda kushiriki Mr., yaani unadefiniwa vibaya.
Sauti.
Kwa ndio maana yani hata organization yenyewe kama watu waiache. Ni kitu ambacho ni watu wanakidefine vibaya sana, lakini mtu mpaka akishaingia kwenye hii industry unajua kwamba kumbe kuna hivi na hivi na hivi, tofauti na wale walivyokuwa wanafikiria ni huko. Mtu mwingine akisema anashiriki hivi kama alivyosema kaka hapo ni model. Mwingine yani hata tu hiyo modeling mtu anadefine vibaya. Sisi kwa dada, sisi kwa kaka, ni mtu anadefine vibaya sana.
Nataka uniambie wewe kama wewe sasa. Dodoma, vitu ambavyo vinakukwaza kwenye sekta ambayo wewe upo, unahisi vikiondoka hivyo kuna kitu tunaweza tukagain?
Yani hapo sijui ni correct kwa sababu yani mimi nisha give up kuanzia safari yangu ianze, sijui umisi at least huo umodo labda vikitokea, kwa sababu yani ikitokea mara moja mara mbili, labda sasa hivi Dom City Fashion kwa sababu ni ya kwetu. Kwa maana kwa sababu gani nasema Dodoma nini Dom City Fashion peke yake?
Domsi.
Sisi wa huku mikoani, yani kwanza kwa Dodoma, mimi kwanzia nimekuja Dodoma ni mwaka jana imefanyika Miss ni nini
Right.
Tanzanite Fashion Show ilifanyika hapo Mabeo. Yaani mamodo wa Dodoma kama vile ni tunatengwa. Mamodo wa mkoani hatupewi nafasi. Yaani mamodo wa mkoani hatupewi nafasi. Mtu unajiposti huko labda Instagram wapi, unawatagi tagi tagi huko mamodo wapi. Yaani wanaona, kuna wengine kweli wanaona kabisa huyu hapa nikimchukua hivi kweli nimtafute mtu wa mkoani, au wewe umeongeza juhudi zako unawatafuta hauonekani. Wanaonekana tu ambao wapo karibu tu around labda wadaa, kwa sababu ana jina au kwa sababu anajulikana. Natamani ni na sisi huku mikoani tupewe nafasi.
Na kitu kingine nadhani Dodoma wakiacha userious sana. Unajua Dodoma ni watu wanajiona kama kila mtu yuko busy na kazi zake, ni mambo haya sijui ya mtu kuandaa tamasha, sijui kufanya labda aende tu akaangalie show watu wanavyotembea, akaangalie labda mavazi, akaangalie models. Yaani anajiona kama anaenda kupoteza muda. Kwa hiyo akiacha userious matamasha yakawa yako mengi Dodoma, nadhani Yakiwa mengi yako Dodoma matamasha, tukawa tunatembea pale, models wakawa wanatembea. Kuna chance kubwa sana sisi kuonekana. Hatuonekani kwa sababu hamna matamasha Dodoma.
Yeah.
Ndio kinachotuangusha.
Kweli matamasha Dodoma hamna.
Yaani hamna kabisa.
Ila wakutuletea hayo matamasha ni hao huko wenyewe ambao wana matamasha yao tayari. At least yani Dodoma yafanyike kama ilivyofanyika Tanzanite leo, kesho kutwa labda waje waanzishe hiki, kesho kutwa hiki. Wao wanakuja kututembelea huku mkoani, matamasha yao na mengine wayalete huku mkoani. Sio tu Dodoma, hata Mwanza, wapi. Kwa mfano
Lakini Dodoma si
Dodoma ni jiji, sio mkoani.
lakini si ndo haya tunaona.
yanaonekana, lakini yani juhudi nyingi ili umuone labda modo katoka Dodoma, lazima atakuwa ameenda labda kushiriki shindano au kitu, show inafanyika Dodoma, wapi? Da, ametoka Dodoma kaenda Da. Kwa hiyo anakuwa anaonekana ni wakule.
Hivi ile Miss Manyara ni ya Manyara.
Miss Tanzanite Manyara, ya Manyara.
Sio Dodoma.
Yeah.
Yeah.
Lakini wengi wako hapo. Au?
Hapana, Miss Tanzanite Manyara, yani mtu anatoka sehemu yote anaenda kushiriki kule. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ilianzishwa ikawekwa pale, lakini anybody anaweza aka.
Anaweza akaenda, yeah.
Yeah, naweza nikatoka mimi hapa, huyu wa wapi akaenda.
Bro, unahisi ni kitu gani ambacho kikiwa included kwenye masuala ambayo unafanya inaweza ikaleta ukakasi pia, au ni kitu gani unakiona kabisa kinaenda wrong na unahisi kifanywe kazi, unahisi ni wapi?
Kitu cha kwanza mimi nachoona kinaenda wrong, kuna watu wana matabaka, wana class. Kuna watu kwenye industry wanafanya kazi wa class kwa kujuana, labda nieleze hivi. Kuna watu wanaanza fulani fulani, sasa huyu yuko wapi, yuko wapi? Ukiangalia most kuna watu wako da wanafanya kazi sana, wanachukua na wako wao. Kuna event moja ilitokea hapa ya Tanzanite na hizi, yaani kuna models hapa kwa Dodoma, but walichukuliwa model kutoka da wakaja hapa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ina disappoint watu. Alafu kingine hamna new kama ushaona upcoming watu yani watu kuna watu mtu anakuwa ana kipaji au anapenda kufanya hicho kitu, but watu wanachaguana wao kwa wao. Yeah, mtu unaenda kufanya casting, watu wanakuwa shanda majina yao, unapita kwenye casting unatembea, lakini end of the day unapita pale kwenye casting, mwisho wa siku kwenye yale magrupu ili upande stageni, kisha kucancel.
Hivi ni shindano gani ambalo liliwahi kutokea kitu kama hicho?
Hapo Tanzanite.
Ulikuwa Tanzanite?
Ilifanyikia hapa Dodoma.
Kwa mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana. Ni mwaka jana? Mwaka jana. Watu tumefanya usaili, casting, tena yani wamekuja na watu wao. Tena tukafanyiwa upya. Yani unakanseliwa kabisa. Sisi kwa huku labda mnakuwa mnajuana. Labda hey, huyu yupo level fulani, mbona huyu ni anaweza? Anaweza kabisa, unamuona huyu mtu anaweza. Ila anatolewa, wanawekwa watu wao. Yaani tulikuwa tunaomba kama wanakuja huku wanafanya matamasha yao, sawa, waje na watu wao. Ila na sisi wenyeji, yani kama wenyeji wa hiyo sehemu, iwe Mwanza, Tabora, wapi, wapewe nafasi, tuwe kipaumbele, kwa sababu sisi tunakuwa ni new face kwenye yale matamasha yao. Watupatie nafasi.
Na kitu ambacho naweza mimi nikawashauri hawa watu ambao wana design mavazi, designers, pamoja na watu ambao wanaandaa matamasha. Sasa hivi watu wengi wanataka waone new face. So kila siku mtu yule yule, yani leo kaenda kuangalia ba fashion hii, kamkuta mtu yule yule. Kesho ameenda sehemu nyingine anakuta mtu yule. Kwa hiyo anakuwa anapata hata ile ladha kwamba yani kuna kitu kipya. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho hata ni kina, yani naweza nikasema kinaangusha.
Yani kinachosha pia, maana mtu ana wale wale kila siku, ndio wale wale kila siku.
Wale wale tunishamuona yule anavyotembea. At least wakiweka watu wapya, yani wakawa wanaonekana pale kwamba leo kuna huyu, kesho kaenda sehemu nyingine tena kuna huyu. Inaongeza ile chachu ya mtu kupata mwamko kwamba ngoja niende sehemu nyingine hapa kuna watu wengine nikaona wanavyotembea. Nikaona madesigner wengine wanavyo design nguo zao. So kila siku designer wale wale, runways nini models wale wale, yani inakuwa kitu ambacho kinachosha. Kwa mimi nataka tunawashauri kuhusiana na hicho kwamba yani mwe mnabadilisha models, watu wanavyotembea vile, msio mnaweka models wale wale kila siku, ni kitu ambacho kinaboa.
Yani watupe chance.
Kwa hata kama mimi ni mtu ambaye napenda kuangalia fashion, kwamba hata kama ninaonyeshwa live labda siko sehemu ambayo inafanyikia, nikawa naangalia, nikakuta ni list ya models ni wale wale, nabadilisha channel kwa sababu sioni kitu kipya.
Najua jinsi huyu anavyotembea, najua jinsi anavyotani, najua ni design au mavazi yake yapoje. Kwa hiyo nakuwa sioni kitu kipya, naweza nikabadilisha channel nikaangalia kitu kingine au nikaenda nikalala kabisa. Nisifuatilie. Inakuwa haiongezi ladha.
Hiyo organization yenu ya Miss na nini ndio mtu labda mtu anafanya labda chati, ana platform yake huko, labda kupanda miti, sio kufanya nini.
Platform au?
Ushaona hata modo unaanza kupanda miti hao.
Ile beauty with purpose.
Mama, unakuwa na project yako modo. Unajua? Yaani modo na miss, ndio maana hapa kuna utofauti. Kuna mamista na mamisi na models. Hao ni watu tofauti. Yeah.
Lakini pia models zimegawanyika, kuna wale wa runways na kuna wengine wa commercial.
Yeah.
Yaani huwezi kusema tu ni mamisi peke yao. Wewe pia unaweza ukafanya kitu ambacho ni mbali na umodo, mbali na kuwa brand ambassador, una kipi cha ziada watu wanataka wajue kwamba unasaidia jamii yako, unarudisha fadhila kwa jamii yako, usibase kwenye umisi peke yake. Sasa sisi tunafanya, lakini pia hata nyinyi models mnataka mfanye.
Kwa hapo kuna tatizo pia.
Yeah, yani wamebase kwenye upande tu wa mamisi, lakini wanajisahau wao wenyewe. Ni mtu yote anaweza kafanya hivyo, kwamba hata kama wewe ni presenter hapo, unarudisha fadhila gani kwa jamii yako inayokuzunguka. Kwa ni kitu ambacho ni mtu yote anaweza kukifanya, sio tu warembo peke yao au watu wanaoshiriki kwenye haya mashindano ya kumtafuta mlimbwende hivyo.
Sasa hapo ni tunaongelea kuwa na platform. Unajua? Wewe si miss, tuna platform yako labda inaitwaje hivyo, ushaona? Yani sio kwamba ile kurudisha kwa jamii unarudisha as a person wewe na ulivyobarikiwa na ulivyoguswa. Lakini wewe kuna ile mtu anaandaa platform yake kabisa. Kama nani hapa Aisha hapa sijui wape tabasamu sijui nishike nivuke.
Nishike nivuke.
Umeona hiyo ni platform
Nishike
Yeah.
ameandaa mwenyewe. Kwa hiyo hapo kwa sisi models sijawahi kuona mimi for sure.
Ukipata nafasi ya kuambua mshauri au shauri Tanzania ambao wanasimamia haya masuala, nini ambacho unaweza kuwaambia?
Cha kwanza kuna vitu ambavyo yani vinapishana kwenye issue ya modeling. Kwa sababu gani? Unajua kuna ile runway model. As mimi ninavyofahamu, runway model ni runway model. Then kwa hapa ya Tanzania, yani unakuta fitness model afu pia ni runway model. Kwa hapo kuna vitu yani unakuja ni fitness, kwa maana kwenye modeling kuna hizo category.
kwa wakati mmoja.
Kama huyu ni runway means ni runway. Hata huyu unakuta huku kwamba ni fitness yuko huku kwenye runway.
Yupo kote kote.
Watu wanatafuta hela, utamkataza mtu asitafute hela.
Ukiachana na yani kwenye taasisi nzima, ili tusonge mbele, unahisi ni kitu gani ambacho kifanyike? Ni wapi kuweze kuwa stable
Cha kwanza kabisa.
au tuko fresh?
Yani kuna hizi, kwani kuna vile kuna yani kuna miss, yani kuna vitu vina miss. Ushaona? Kuna vitu vina miss like kama unavyoangalia mfano stage kubwa hapa ya fashion Tanzania ni Swahili. Ukianza kufuatilia Swahili miaka yote tangu labda mwaka gani mwaka gani, ukiangalia modo ni wale wale. Ushaona? Yani ukiangalia ukifuatilia ule mlolongo modo unakuta ni wale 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 modo. Kwa hiyo kwanza kuna watu wapya, yani wajaribu kuwa wanabadilisha. Watu wengine wanawapa nafasi watu wengine, watu wana vipaji. Yeah.
Mimi nikipewa nafasi ya kuwashauri watu wanaosimamia hizi agency za modeling, naweza nikawashauri kwamba wao wana support. Kuna baadhi ya agencies ambazo zinafanya kwamba zinaenda mikoani kutafuta models. Leo tenda mkoa huu, kesho tenda mkoa huu, yani kutafuta wale models ili kuwa combine kwa pamoja, waweke sehemu moja, wafundishe kitu ambacho watu wengine kama huko Dada ndo model wako wengi sana. Kwa hiyo mtu hata wanakuja mikoani Dodoma, sijui Singida, wapi wapi, mikoa ambayo imefifia katika masuala ya modeling. Wanawafanya mchujo, wanawachukua, wanaenda kuwapeleka kule, wanaenda kuwafundisha vitu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Nadhani pia hata agency nyingine inabidi zifanye hivyo. Yaani iwe ni kitu ambacho kinafanyika kila mwaka. Kwamba mwaka huu hapa kuna agency saba kama 5 au 10 lazima zitembelee mikoa yote ya Tanzania. Itafute models wote Tanzania, wa combine sehemu moja, iwafundishe kitu ambacho hao wengine wanaojua huwa wanakifanya. Na wafundishe jinsi gani hao wengine wamefanikiwa mpaka kila stage wanapanda, yani wameshakuwa maarufu, wanajulikana, wanapata kazi. Maana mtu mwingine hii ndo kazi yake, modeling ndo kazi yake, hana kazi nyingine. Kwa hiyo akifanya hivyo inakuwa inawasupport watu wengi sana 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 vijana huku wa mikoani. Wamekuwa hafifu sana. Kwa hiyo akifanya kitu kama hicho inakuwa ni kitu kizuri sana.
What's your take?
Mimi kwa upande wangu nilikuwa na shauri kwanza Hizi agency za model zinavyokuja labda zimeshafanya matamasha. Model anapopanda kwenye jukwaa lako kunakuwa na makubaliano ya malipo. Tulipane. Sisi tumefanya Tanzanite, tuliahidiwa tutalipwa, hatukulipwa.
Kwa maana
Yaani na ndio mara yangu ya kwanza, just imagine. Nimeingia kufanya kile kitu, nimekesha stejini, makeup, sijui kope. Alafu sijalipwa, yani inakuwa inakatisha tamaa. Yaani unajiona mbona wengine walolipwa wadaa hawajaja bure wale.
walolipwa kina nani?
Lazima wamelipwa.
Kwa hiyo kuna watu walilipwa.
Kuna watu wamelipwa. Sisi wa mkoani hatujalipwa.
Ila nyinyi
Labda wenzangu, maana wote hao walikuwepo, labda kama walilipwa.
walikuwa shilingi ngapi?
Nani mimi?
Kwanza uliahidiwa shilingi ngapi? Uliahidiwa shilingi ngapi?
Mimi hapa mimi siku perform.
Okay, uliahidiwa hela, si ndio? Mliahidiwa mtakuwa hela.
Tuliahidiwa tutapewa hela.
Alafu
Tutapewa hela. Tukaambiwa tusubiri, baada ya kushuka stejini tukaambiwa tusubiri hela zetu. Tumesubiri hadi muda unaisha, hatukuwahi kupewa hela. Tukawekwa kwenye magrupu kwamba watatulipa hela. Tujihesabu tupo ngapi, tutatumiwa hela yetu. Sisi tuliwaamini. Kwa nini? Yani hapo tunaweza tukalaumiwa, kwa nini ulikubali kupanda stejini ukiwa hujalipwa au ukiwa hujui utalipwa nini? Ndio mara yetu ya kwanza kuwaona wale. Walituaminisha kama pale ni nyumbani.
Ngoja. Nyie mlienda na agency gani?
Za Dodoma zilikuwa ni mbili. Dodoma Catwalk na yao hapa.
Onyx model.
Ipi?
Onyx.
Onyx.
Yeah.
Haya. Wote hakuna modo aliyelipwa.
Okay, nyie mlifuata agency.
Madamu wetu alikuwepo, Madamu Eva alitupigania pale, lakini mwisho wa siku tukaambiwa tuwekwe kwenye magrupu tutalipwa, hatukulipwa.
Kwa hiyo hamkulipwa hiyo hela.
Hatukulipwa.
Na mkaishia hapo, hamkuzungumza chochote.
Na ndo mara yetu ya kwanza. Tulikuwa tunajaribu kumtafuta muhusika, atakwambia kuna vitu tulikuwa nayo.
Hakukuwa na mikataba.
Tulisaini mikataba ile siku.
Kwa hiyo maandishi
Hayajaandikwa kiasi, si ndio? Mimi nahisi alikuwa hajaandikwa kiasi.
hata kama hajaandikwa kiasi, lakini si mikataba ilikuwepo na ilibidi nyie mpewe hela.
Kwa hiyo tungempata wapi huyo muhusika?
Mikataba ilikuwa inasemaje? Sio mikataba sina maana nyie si mko na mikataba. Na maana mdeal na makubaliano ya mikataba, maandishi.
Mnakubaliana.
Tulikubaliana, lakini inatokea mtu amevunja mkataba, kaenda tofauti na makubaliano yenu.
Inabidi akulipe.
Inabidi sasa kulipe.
Akulipe. Mtu amevunja mkataba akulipe.
Hatukulipwa.
Ndio maana kwenye mikataba huwa watu wakisaini unabaki na kopi yako, unabaki na kopi yangu.
Yeah.
Kwani wewe ulilipwa?
Kama mtu akivunja, mimi sikushiriki kwenye ile agency.
Haukuwepo. Wewe ulilipwa?
Nilikuja tu kama mtazamaji.
Nani?
Ah, wewe hukuwepo.
Mimi siku kwa wale
Neema alikuwepo.
Aloshiriki ni
sikutolewa.
Hatukulipwa.
Mm.
Yaani sielewi shida ni nini kilitokea kikapelekea sisi wa mkoani hatujalipwa.
Ni shindano gani ambalo lilikupa hela kubwa?
Mimi sijawahi kutoka yani nje ya mashindano ya chuo. Nisha give up yani mambo ya umisi sijui umodo sasa hivi. Kwa sababu naona hata nikienda sijui labda sijui misi wapi, misi wapi, labda yani kwa sasa hivi labda uniambie niende Miss Tanzanite Manyara, kwa sababu naona yani kila mshiriki anapewa nafasi, anaonekana yuko sawa na mwingine, Miss Grand.
Mm. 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 Mm.
Yani kila mshiriki anaonekana anapewa nafasi na, yani anapata nafasi sawa sawa na mwingine.
Mm.
Habaguliwi wala hakuna utofauti. Labda mashindano kama hayo. Hayo mengine labda iwe majaliwa ya Mwenyezi Mungu, yani itokee tu.
Alafu kingine mimi nachoona, amini kile unachokifanya, wekeza nguvu zako, usitegemee support ya mtu. Unaona, pengine kuna watu wanasubiri kwamba waone umefika stage fulani ndio waje wakusupport.
Pia jioneshe, uweze ukasema tu unapambana afu yani unatembea tu barabarani hivi ujirekodi, uposti, utagi watu yani
Mm. Ah, lakini walishinda
Mimi nilishinda Miss CCB, lakini kwa sababu gani?
na hajalipwa hela,
Yani kwa sababu gani? Ah, no, ile
Sema
ni CCB
sio
ile
yao kulipwa hela.
shindano.
ilikuwa ni issue ya modeling, ilikuwa ni fashion show.
Hiyo ni modeling, sio shindano la umisi.
Ilikuwa ni fashion show.
lakini si mliahidiwa.
Ilikuwa ni fashion show. Ilifanyika casting model, na mimi nilikuwepo kwenye casting, tukachaguliwa tukapita kwenye ile casting waliyofanya.
Mm.
But wakawa watu wanafanya training wanafanya. Sasa ilipofika siku yenyewe ya event, siku ya show, wakaletwa models wengine.
Mm.
Yeah. Unaona, wakaletwa models wengine.
Watu wamekanseliwa, watu wameshajiandaa, wamepoteza muda wao.
Kwa hiyo watu yani hapo nyie mliokuwepo mmeshaandaliwa before wakanseliwa.
Mm. Dodoma nini ambacho Nini ambacho unahisi tunaweza tukashauri hizi agencies? Sababu naona hapo kuna tatizo hapo.
Agencies za Dodoma zipo mbili.
Naona hapo kuna tatizo, mikataba ilikuwepo lakini watu hawajalipa.
Kwa upande wangu mimi ninavyojua. Yaani hiyo sio ya Dodoma, alotusainisha sio wa Dodoma. Ila aliita mamodo wa Dodoma kwa sababu tukio lilikuwa linafanyika Dodoma.
Yeah.
Yaani agency za Dodoma lile halikuwa tukio lao. Ila mamodo agency za Dodoma tuliitwa kwenye lile tukio. Na kama tunavyojua watu wengi wakifanya runway kwenye tamasha kama yale pale wanalipwa. Na ukiwauliza wadau wenzetu ile siku wanakwambia nikachukua changu. Nyie mnauliza hampewi. Yaani wasipende kuchukulia watu poa. Mtu anapoteza muda wake. Yaani ile ni kama biashara. Tunauziana kitu. Yaani mimi napita na nguo zako pale nilipe. Mtu ambaye sisi hatukuongea labda kwamba huyu designer amenivalisha ndio atanilipa. No. Umeambiwa pita pale, ukishamaliza utalipwa na mwandaaji wa tukio. Hajatulipa. Sielewi shida ni nini, au ni walituchukuliaje, wametuchukulia poa au imekuwaje. Kwa hiyo yani ndio maana mtu unakuwa unaona kama hivi vitu vingine ni vya kuachana navyo, labda tu unabaki na passion ya kujifurahisha. Leo nipige picha kama modo, ni post post huko, ni tag, nifanyeje, ila huwezi kuvuka sehemu, sijui uende wapi wapi, unakuwa unakatishwa tamaa. Maana unaona wanajichagua wenyewe kwa wenyewe.
Kitu cha mwisho ambacho unaweza ukazungumza kwa Dodoma lakini pia hata kwa nje ya Dodoma, unahisi ni kitu gani?
Kwa Dodoma, kwa hizo jinsi ambazo ziko Dodoma hapa ziwe serious na hivi vitu. Kwa sababu na sasa hivi kama zimepoa sana, sasa hivi ni kama hamna. Sioni hata watu wakienda kuperform sehemu, sioni matamasha, yani ni kama hazipo. Zikiwa serious hivi vitu vitarudi tena. Na kwa nchi kiujumla, mimi tu nitabase pale pale kwa wale waandaji wa matamasha ya modeling. Yaani wasibase kwenye sura zile zile za kila siku, watafute new face. Unajua ni new face inafanya watu washawishike kuangalia na kuvutiwa mara kwa mara. Tofauti na kuweka tu kila mtu yule, yani kila siku yule yule, kila siku yule yule, kuna kwa kitu ambacho hakipendezi kabisa. Kwa hiyo wakibadilisha hivyo, nadhani kwenye masuala ya modeling pamoja na hata hizi nini Miss Tanzania, yani tutafika mbali sana. Yeah.
Unahisi ni kitu gani ambacho unaweza ukazungumza?
Kwamba
Cha mwisho ambacho unahisi unaweza ukazungumza chochote kile for Dodoma na Tanzania kwa jumla.
kwa Dodoma mimi naona kuna watu wengi sana ambao wanafanya modeling, watu wana passion ya kuwa mamisi. Yaani mtu mimi kama mimi nijitoe, yani nioneshe juhudi kwamba nakitaka kitu fulani. Pia na management za yani management husika, labda Miss Dodoma, Miss Central, sijui hizo nini agency za modeling, waoneshe yani kwamba wana uhitaji wa kuwafikisha watu wao sehemu fulani.
Support.
Ya watoe support. Maana mtu hadi ameamua kuingia kwenye management yako means anahitaji support yako. Yaani watoe juhudi, watu push na sisi tuonekane.
Yeah.
Hata kama mshiriki wako akionyesha unyonge amefanyeje, lakini ashakuwa na title ya ule ushindi. Yaani jitahidi kumweka akae kwenye njia sahihi ili aweze kupush, afike sehemu fulani, aonekane. Mimi naamini Dodoma tuna watu wengi sana, warembo wengi, wakaka ambao wanafanya modeling ni wengi.
Sana.
Na yani natamani siku moja yani Miss Tanzania labda ametokea Dodoma, Miss Grand katokea Dodoma. Yaani tusijiweke ile mimi nikienda kule kule hawachukuagi mtu alotoka Dodoma. Ushawahi kuona mtu ametoka Dodoma? Kule hawachukuagi mtu ametoka Dodoma. Yaani inakuwa inakata steam, mtu anakuwa hajiamini. Tukienda huko watuone, yani kama kweli tunaonesha kitu sahihi, mtu aonekane. Huyu katoka Dodoma sawa, anafanya vizuri, ya apewe chance, ila asikatwe tu kwa sababu ametoka mkoani au akatwe tu kwa sababu mwingine kamzidi uwezo, sijui ana kipato, kahonga, kafanyeje.
Mkoani.
Yani wote tuonekane tuko sawa.
Au ni maarufu famous
Au kwa sababu huyu ni famous basi huyu ashawahi kuwa vixen, au huyu hapa ashawahi kuonekana sehemu fulani, huyu ni presenter sijui nini nini nini, wanampa yule kwa sababu ana title mwanzo. No, tupewe wote nafasi. Naamini taji hata kama litashikiliwa na mtu wa Dodoma akiwa ameonyesha juhudi zake, Italeta yani ushawishi na watu wengine huko watatamani, mtu atatoka Mbeya wapi atatamani kwenda kushiriki. Ila na tunapoitwa na sisi kama labda mamisi, mamodo, ukionekana umehitajika sehemu tujitokeze. Kwa sababu unaona yani kama kuna hiyo page moja Fashion Brunet, yani mamisi, Miss Grand, mtu anajitoa, anatoa hela yake, anasema nitafutie washiriki watano waje washiriki. Yani sasa hivi mtu anakuwa anakulipia hela bure. Kwa hiyo ukishalipiwa ukiona una utayari, inabidi ujitokeze, kwa sababu hadi mtu kaamua kukusponsor mwanzoni kabisa kwenye kuchukua fomu, it means kuna njia, yani usiposhinda labda anaweza kukupeleka sehemu nyingine. Yeah.
Nini ambacho unaweza ukazungumza?
Tumie kitu tunachoweza kuzungumza. Cha kwanza, yani tuache zile classes. Yani za kuwapa watu, yani watu fulani mnaweka stage fulani hivi, yani wanakuwa kama wao ndio special. Unaona yani wao kwamba wote kama mmeamua kufanya jambo fulani means kuwepo kuna usawa. Yeah, mnahitaji new face, tafuta new face. Mnahitaji labda models wa design fulani, ingia mkoani, tafuta tafuta. Kingine kuwepo na event nyingi. Like kama Dodoma hapa sasa hivi hamna event.
Hamna event kabisa.
Yani hamna event. Sasa inakuwa ni changamoto.
Kuanzia Januari sijaona event yoyote.
Na kingine event hizi ndo platform kwa models, yani kwa models, runway model hii hapa ni platform. Labda kabla mtu anafanya commercial, kama mtu anafanya commercial labda ma billboard, kwenye matangazo, ma TVs, yeah, hivyo. Kwa hiyo apart from that lazima ziwepo show za kutosha, watu waoneshe, watembee, wafanye runway.
Lakini mwisho watu walipwe.
Yeah,
Wapate chochote.
dada wali
Watu wapate something.
Wapate chochote.
Wapate something.
Yeah.
and sio chochote tu, yani kwanza kingine labda kuna malipo yale. Yani unapofanya runway kuna kiasi unalipwa. Yeah. Kwa hapa Tanzania sidhani kama muda unaweza kutembea chini ya 100,000, yani hiyo ni yani si labda, lakini yani hapo ndo kwa wale watu wanaochipukia. Kitu kama nishafanya research mimi nikaona watu wanaochipukia, mtu unajua ulipo labda 100,000 na kuendelea. Yani sio kwamba 100,000 tu ndio ulipo, yani kuanzia hapo na kuendelea, sio chini ya hapo. Kwa sababu hii hapo ni kazi kama kazi zingine. Yeah.
Bana, thanks guys kwa kuwa kwenye convo. Mimi nimefurahi and thank you so much.
Thank you too. Tumefurahi kuwa hapa, tumeongea mengi.
Ongea mengi.
Yeah, tumeongea mengi.
Mimi nakazia pale pale, yani they have to give you money.
Mane.
Au ile kuwa na yani kuna favor inabidi pia uwe mnapewa,
Mane jamani, tulipo.
Yeah.
isiwe wa nje hapa tu, that's too bad for the game. Lakini pia kuwe na chemistry, nyie mfanye kinachotakiwa na agencies ambazo zinawasimamia wafanye kitu ya msingi pia, inakuwa ni poa
Anachotaki.
Yeah.
zaidi, you know?
Yeah.
Yeah.
Sema
Yeah, inabidi iwe hivyo ili twende, inabidi.
Kuna kama hiyo issue hiyo ya Tracy, kuna watu kwa vitu mingi havipo sawa.
Yeah, of course.
Kuna vitu havipo sawa. Kuna vitu havipo sawa. Cha kwanza organization yenyewe.
Exit.
Yaani ukiangalia yani kwa watu tu wanavyozungumzia, yani maana yake organization kuna sehemu imefail.
Imefeli, yeah.
Organization kuna sehemu imefail. Kwa sababu kama mlikuwa mnajua mtu ana labda ana matatizo, amesema ana matatizo ya afya sio ya akili. Alikuwaje Miss Tanzania sio Miss Tanzania? Kwamba yani ana matatizo anakuwaje Miss Tanzania?
Umetokea ukubwani, umetokea mbele kwa mbele.
Yani kwamba yani sasa hivi ndo anakuja kuonekana kama ana matatizo ya akili, before hakuwa nayo, au kwa hapo kuna misunderstanding.
Kuna kakitu hakijakaa sawa.
Bana, thanks a lot guys. This was the Convo Minute Latino and tumekuwa na wageni wangu hapa. So nawashukuru sana, endeleeni ku watch out on YouTube, Instagram. Yeah, it is what it is.